Mwendelezo wa mashabiki wengi wa soka nchini kuweka rehani, kuweka kamari mali zao unaendelea hivi sasa, na leo tupo na KISUGU. Huyu ni shabiki lialia wa Simba Sports Club, aweka rehani, aweka ahadi nzito, Simba ikifuzu hatua ya robo finali kuelekea hatua ya nusu finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Binafsi KISUGU ameeleza kwamba yeye yupo tayari kuweka mjengo wake ambao uko pale maeneo ya Bonyokwa kuuza amini kuweka rehani kwa maana ya kubomoa ama kusambaratisha jengo hilo ambalo of course limeonekana lilikuwa ni jengo la thamani na lenye thamani kubwa kweli kweli. Na this time around anaamini juu ya ubora walionao Simba Sports Club, anaamini juu ya ubora walionao technical bench la Simba Sports Club, anaamini pia juu ya ubora walionao of course mashabiki wa Simba Sports Club, na kwa namna moja ama nyingine, na ndicho kitu ambacho kimempa kiburi ya yeye kuendelea kuweka rehani ama kuahidi juu ya mada alizokuwa nazo kwamba kama ikitokea Simba Sports Club ikashindwa kumchakaza Ahly katika dimba la Benjamin Mkapa, basi anaenda kuvitia moto, anaenda kuweka moto mali zake zote ikiwemo na nyumba ambayo amejenga kwa thamani kubwa. Naam, imekuwa ni kama kauli ambayo imekosolewa na mashabiki wengi, wataalamu wa soka nchini, ikiwa ni kauli ambayo si ya kimichezo kwa namna moja ama nyingine, kwani mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa kitofauti, wakati mwingine unakupa matokeo ambayo huyataraji, na kimsingi imekuwa ni patashika kwelikweli katika mchezo wa mpira wa miguu, kwa na wakati wengine unapata kitu ambacho pengine hukutegemea ama hukutaraji kukipata, na of course anavyozungumzia juu ya kuweka rehani vitu vyake, kuweka ahadi vitu vyake, basi anazungumza pia namna ya mchakato wa kuvikosa vitu hivyo ambavyo amevitengeneza kwa muda mrefu. Na Waswahili wanasema ahadi ni deni, siku zote ahadi ni deni. Ukiahidi kitu basi lazima ukitekeleze kwa namna moja ama nyingine, na watu wamekuwa na situation hiyo kwa namna moja ama nyingine ya kuweza kufuatilia ahadi kama hizi ambazo zimekuwa zikitolewa na mashabiki, na kama inatokea siku Simba Sports Club ikafanya vibaya, basi mashabiki wenye hasira kali ambao hawataki mzaa hata kidogo, hawataki kumaliza bando lao, wapo tayari kuungana na kuorganize kwenda kutia moto nyumba ambayo imetangazwa na muhusika mwenyewe kwamba yupo tayari kutia moto jengo ambalo amelitengeneza kwa gharama kubwa. Kiburi hiki cha KISUGU kinatokana na nini? Pengine ukiangalia consistency ama performance ya Simba Sports Club katika mechi za hivi karibuni imekuwa ni performance ama consistency ya kawaida sana of course Simba ikicheza katika level ya chini ukilinganisha na ile ya Simba ambayo ilikuwa chini ya kocha Kishingo na au nizungumze kocha Uchebe. Of course ilikuwa ni Simba ambayo hapana shaka yenye ubora wa hali ya juu, lakini speaking about the current Simba Sports Club performance, it's obviously down and so far kuna taraji pia waweze kufahamu kwamba Simba hii ya sasa hivi si Simba ile ambayo of course.